Yes, once again karibu sana AYO TV na leo ninayo exclusive interview ya kushare na wewe na wakali fulani ambao sasa hivi wanatamba sana kutokana na aina yao ya uchekeshaji. Yaani ni washikaji ambao wamejigundua combination yao waichezeshe vipi ili wewe uweze kuchekesha sana mbavu zako. Hawa hapa wawili na tutapiga nao story mbili tatu kuhusiana na lifestyle yao ambayo wamekuwa wakiishi, lakini pia hichi ambacho wanakifanya haswa, maana kitakulenga wewe moja kwa moja ambao unatazama kupitia AYO TV. Mimi naitwa Vido Vidox, niko na Edwin TZD. Oi, inakuaje?
Bila kumwagilia fresh yani.
Kwamba
Inakuwa bila kumwagilia.
inakuwa bila kumwagilia. E bana, mmeshafanya interview kadhaa na baadhi ya watu wamewafahamu.
Yeah.
Hebu kwa wale wasiowafahamu, wafahamu majina na asili yenu na mwanzo kukutana kwenu.
Okay, kwa ambao watufahamu basi bwana, naitwa Oka Martin. Lile la kuzaliwa lile ambalo kanisani pale walipiga vigelegele mtoto alivyotoka, naitwa Oscar Martin. Kwa la baba libaki vile vile.
Oscar Martin.
Na ili Oscar limetokana na mtoto alishindwa kuniita, akaniita Oka, anaita Oscar Oka, ndio ikazaliwa hapo.
Okay.
Lakini kukutana na huyu bwana mpaka sasa hivi tuna kama miaka mitatu ya sanaa, ila ni kama minne ya kukutana naye.
Okay.
Na nitakuwa nimeendelea zaidi eh?
Yeah.
Maliza interview nzima.
Na wewe?
Maana Mswahili usimpe nafasi bwana.
Mimi nibaki kujitambulisha tu, wewe maliza yote.
Yote kwa yote, mbili kwa tatu ni kwamba sanaa yetu ya mwanzo kabisa tulikutania na ujamaa kwenye studio ya jamaa. Yule mableach, yule mweupe bonge bonge, yule ambaye ni mwenetu sana, nilikutana na ujamaa.
Okay.
Sababu mimi nilianza kufanya kabla yake.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa natafuta partner kufanya naye kwa sababu nilikuwa naona watu wengi wanafanyaga ile uko peke yako unajitwist mara mbili. Unaelewa? Nikaona sasa mbona hii fresh watu washafanya sana. Kwa hiyo mimi tofauti, nitafute partner kufanya naye. Ndio nikakutanishwa na mshikaji kupitia hiyo studio.
Safi.
Safari ilianzia hapo.
Na wewe kwa ambao wakufahamu.
Kwa ambao wanafahamu waongo. Ila kwa ambao wanafahamu naitwa Kapoza au Mwalimu Kapoza.
Okay.
Instagram official Kapoza. Ila jina ambalo ile wazee wakanipa Edward Edgar.
Edgar. Huyu anasema yeye alitangulia kufanya.
Yeah.
Ni yeye ndo alikushawishi ukafanya ama uliwahi kufanyaga lakini hukuwa serious?
Nilikuwaga nafanyaga ya nini wanaita ile kishule shule.
Skuli skuli.
Ila mimi nilikuwa nafanya muziki baada hapo sikuwekea sana manani sana kuigiza. Huyu bwana ndo kaja akaniambia wewe njoo.
Okay.
Mimi sikuwahi kuwaza kufanya kabisa.
Toka amekwambia unaionaje?
Mwanzo nilikuwa nafanya kwa sababu nilikuwa napenda kuigiza igiza tu. Umeona? Tulikuwa nafanya, hatujai tukua hata na ile kusema malengo kwamba sasa tunafanya kwa nini tunafanya. Ila sasa hivi ukiniuliza unaonaje? Do, man.
Malengo.
Naona tamu. Siwazi hata kuacha yani.
Ndugu yangu hata nywele zinashamili. Wewe uone.
Anashine wako.
Nywele zake za mwanzo zilikuwa kama blush.
Okay, ulivyokuwa ukiambiwa mtu ni mchekeshaji. Yaani okay, bwana yule jamaa anachekesha, alafu na sasa hivi mtu akamwambia huyu jamaa anachekesha, hizo picha mbili unazionaje?
Kwa sasa hivi napokea kweli mchekeshaji, lakini mwanzo nilikuwa naona kama ananichora mchekeshaji, afu nikijikompea na ambao nilikuwa nawaangalia naona man. Ila sasa hivi naamini kwamba mpaka watu wananiita mchekeshaji basi kuna kitu nafanya.
Okay, ni una asili ya Arusha ama ni unapenda kuigiza Kiarusha?
No, Arusha mzee, babangu yupo kule.
Okay.
Nimesoma Arusha kuanzia vidudu mpaka namaliza 4 mzee.
Safi.
Na bado naenda maana ni nyumbani.
Okay. Na unavyoigiza na wewe mkubwa huyu mdogo, yaani ukiwa unampiga piga biti zile. Kwenye maisha ya kawaida mko hivyo, mnaishi hivyo, labda wewe age hivi yeye mdogo ama inakuwaje? Ile ni basi inaishia pale pale.
Blaza shikamoo.
Nitakuvasha. Amna, ile inakuwaga ni kwenye kazi tu, lakini sisi tukiwa tunaishi kawaida kuna majukumu yake anayo. Mimi ni mkubwa kwake.
Okay.
Lakini kuna majukumu ambayo siingilii ya kwake. Kwamba anajua responsibility yake ni ipi, najua yangu ni ipi. Lakini hatujawahi kugombana hivyo kwamba tupigana makofi. Ile itabidi nijaribu siku moja nimkate wenge.
Ushaingilia maisha yake maaswa kama ya mahusiano hivi?
Pana. Na siwezi.
Unamuogopa.
No, mahusiano bro. Unaweza ukaingilia ukamwambia bwana wewe demu miayusho, alafu wenyewe akiwa ndani kashashikwa hapa na kwa anamwambia Kapoza mshenzi sana. Ananiambia mimi si wewe mbaya.
Nikampiga mpaka chumbani.
Man, mahusiano hafai kuingiliwa kabisa.
Okay. Ni tabia yake ipi huyu ambayo wewe unaichukizwaga na ushamsemaga sana lakini bado habadiliki?
Huyu jamaa anatafutaga mood sana. Yaani anatafutaga tukiwa kwenye kushoot hivi, anaitafutaga sana mood.
Ndio.
Unajua kushoot ni mood eh? Sasa anaitafutaga sana mood yake iko mbali, ila ikishakuja bwana utafurahi.
Okay.
Lakini pale mwanzoni kuanza kuitafuta ile mood, basi mimi huaga da. Sema nishajua, unajua kama vile nimesoma psychology. Kwa ukishamjua mtu yuko vipi na baki tu asema itakuja tu. Wewe ngoja ngoja. Akwambia iko, basi fanyeni. Uzuri ya kwangu mimi iko hapo hapo. Hainaga kutwist sijui nipate maji ya baridi. Ila jamaa anaitafuta na ikishakuja basi mfanye. Na kuna wakati napoteaga, ikipotea tena isubirie irudi.
Shida.
Shida.
Bana, kuna vitu waga tunahesabu kama ni sehemu ya kufanikiwa kwa yale ambayo tumeanza. Kuna mtu akimiliki nyumba kupitia kulima anasema da, namshukuru Mungu nimefanikiwa.
Aha.
Akimiliki gari. Nyinyi kuna yale mafanikio ambayo kupitia kazi yenu mnayaona, yanaonekana kwa macho na mnajivunia na kushukuru.
Kwanza niko na Millard Ayo leo. Hayo ni mafanikio ambayo pekee pia nashukuru. Au mengine ya mali na nini tuachane nayo yabaki huko. Kingine ni kwamba tuna Watanzania nyuma yetu. Yaani ni mafanikio makubwa sana. Leo naweza nikakaa nikaongea kitu watu wakanisikiliza, unaelewa? Hayo ni mafanikio makubwa. Yaani naweza nikawa ni mtu ambaye tunasema ni una influence kubwa kwenye jamii eh? Yeah, hayo ni makubwa sana. Hayo mengine tu ni ya ziada.
Okay.
Yeah.
Na kuna watu wakubwa ambao walishai kucheki wakakwambia kuhusiana na kazi yako.
Yeah. Mtoto wa Kikwete
Yupi sasa?
Ridhiwani. Alishia kucheka mpaka akaposti. Ilikuwa mzee mwenzangu ile, mzee mwenzangu lijendi. Ya wapo wanacheka sana wakubwa. Sema tu hamna mtu ambaye akufuata akwambia leo unanichekesha. Ila nimeenda siku moja kwenye ofisi moja ya TRA, nisikufiche, nilikuwa tu nimeenda kufanya zile registration. Kutana na mtu mkubwa akanibonyeza hivi afu akaniambia mzee mwenzangu, mzee mwenzangu.
Umefanya ukashangaza.
Nikasema haya nisiongee neno.
Tatizo.
Tatizo hilo.
Kazi yako ikafanyika kirahisi.
Kirahisi.
Safi. Kwa ili tatizo ile. Kwanza ni nani alianzisha?
Mimi ndo naitumia.
Wewe ndo unaitumia sana sana.
Yeah.
Mzee mwenzangu,
Ya wote ni wazee wenzangu, ila ile tatizo. Ndio kwenye breakdown ya tatizo ile waga naiongeaga mimi.
kwa nini hamjataka mtuonyeshe labda imuinspire mtu mwingine ambaye anafanya comedy sasa hivi kwa kujaribu kwenye Instagram, hasa kwenye upande wa mali?
Yeah. Kwa hapana, hapana. Hiyo sio nzuri sana, unaelewa? Ila ambacho kipo zile number of views, comment pia zimfanye awe inspired.
Kama unapata comment 3, hebu pambana upate hata 10.
Yaani kitendo cha kuona video yangu anayo jamaa yako mwingine, basi ile ikufanye kuwa inspired. Lakini sio nikuoneshe tena gari na nyumba, hapana, na biashara. Ila nikiifungua nitakwambia.
Kikubwa ni tumebadilisha tu aina fulani ya majukumu. Unajua ukiwa sasa hivi umeletewa tatizo, mtoto hajaenda shule, afu huna chochote. Lile tatizo. Yaani lazima utasema, matatizo mimi yataisha lini? Lakini ukiletewa lile swala kwamba mtoto hajaenda shule alafu unao hela ukampeleka shule, linaitwa jukumu. Kwa hiyo sisi tulichofanikiwa kugeuza tatizo kuwa jukumu basi.
Okay. Kwa jukumu. Safi. Safi. Nikiwapa dakika moja kwa yule anayewatazama acheke. Au mkikutana na watoto akamwambia mtu chekesheni, wewe mnafanyaje ili mtoto acheke?
Unajua sisi kaga kamera ikisema action, ndio tunacheka sana, mume wangu mnyabi. Eti unamchekesha mtu hapa na nuna maswala gani hayo?
Mwingine atakwambia nichekeshe, alafu anasema kwa beki sicheki, ngoja nione utanichekeshaje. Na nuna, anakomoa.
Afu kimwambia tu mwanangu mnyabi.
Anacheka. Anauliza nini hiki?
Tayari si umeona kama
Cheka.
haina haja kuendelea.
Mimi nacheka, mchekeshe yule anayetazama basi.
Tayari sasa tunaangalia wote. Eti video bwana, video. Si unaangalia wote bwana. Eti mchekeni bwana.
Acha hizo mapiga fuka, kameramani anajikuta amekaza.
Amecheka, amecheka. Kameramani anacheka moyoni.
Cheka bwana.
Wale ndio ambao wanaunguaga wale baada ya tukio eh.
Cheka bwana hii
Wanaunguaga ndani oya.
Anajikuta jasusi anacheka.
cheka bwana hii segment turuke.
Hii segment turuke bana.
Cheka.
Tayari.
Ule. Ajifiche nyuma ya kamera.
Watu wanawatumia kwenye issue binafsi tofauti na nyinyi kwenye kuweka content YouTube na kwenye vipindi.
Issue binafsi ya. Na
Kama vipi yani, na mtu kama anahitaji anaweza akawatumiaje?
sisi tunafanya influencing. I mean sisi ni ma-influencer kwenye upande wa ad campaigns mbalimbali ambazo labda kampuni zipo, na pia sisi tunafanyaga special appearance.
Okay.
Yes, special appearance, ad campaign, Movies watu wakiwa wanahitaji, mbali ya kwamba sisi tunataka tutengeneze zetu, lakini tushafanya baadhi ya project pia za watu wengine ambazo
Mmeshafanya movie tayari?
Ya tushafanya movie moja hivi.
Movie gani?
Bado haijakuwa official release, hata jina hatujui.
Hata jina lake huwezi amini hatuijui. Ilifanyika Zanzibar huko.
Okay. Mna ukaribu na Roma ama kuna mmoja wenu ana ukaribu na Roma zaidi?
Ni sio karibu kihivo, lakini tuna ukaribu naye.
Kwamba ni kutokana na kazi ama?
Ya, tulikutana kikazi, tulikutana naye Mwanza. Yeye na Stamina. Ila Stamina tulikutana naye studio kabla hata ya kazi. Tukakutana tukaja kukutana tena Mwanza. Kwa hiyo mambo kukutana tu pale mpaka ukaribu ukatokea.
Ila sio ule wa kusema utampigia simu usiku mwambie inakuaje bwana Ngoma.
Hamna.
Ni ule tu blaza inakuaje kama kaa fresh. Dogo niambie kwamba hata akiona simu yako anaijua huyu ni
Anaijua ni nani?
Anaya.
nani.
Okay. Wewe ni karakta ipi unaipenda zaidi? Ukicheza mtoto, ukicheza mtani wa huyu jamaa ama ukichezaje?
Napenda sana ile watani wa jadi pia. Nikiwa namtania. Jirani! Hali gani ila ni maneno umechoka. Napendaga sana pia, napenda mtoto. Mtoto ile inapokuja pale ndo kuja huko. Napenda sana ile character sikwambia mtu.
Piga piga makelele hapo, unapigana nini? Kata kofi, unampiga piga kelele nani hapa?
Bwana kanifanyaje?
Piga makofi tena makelele.
Umeona hiyo naipenda sana.
Na ni wakati mdogo huko ulikuwa hivyo, ni mtu kulalama lalama yani.
Mimi na wasiwasi huo.
Yeah.
Sijai muona akiwa mdogo ila.
Una wasiwasi huo.
Huyu jamaa atakuwa alikuwa ni mlalamishi sana.
Kitu kidogo na
Anapenda kulia sana.
Amna. Mimi kwanza ni mtu pekee ambaye sijakaa karibu na baba na mama.
Mm. Mama.
Nimekulia sana maisha ya kijijini huko. Watu wa hale wananijua. Nimekaa na bibi. Yaani nilikuwa nakuja Dar likizo zile mwezi wa 6 na 12. Sasa kule unamdekea nani?
Bibi adekezi.
Bibi adekezi rafiki yangu.
Bibi wanadekeza bwana.
Bibi adekezi.
Au mabibi wa vijijini ndio wadekezi.
Sema tu ulikuwa unaigiza sana kuuma kama unataka kwenda shule na nakuelewa.
Eh.
Basi lakini ya masuala sijui eti hii ni nani tu, ni character mboni. Though kwamba ni labda ni mpole sijui tuseme.
Nani huyo mpole?
Mimi ndani lakini sio nje.
No. Ndani sawa, ndani ambapo na mimi sipajui sawa.
Na wewe ni karakta gani unaipenda zaidi?
Nani mtani jirani.
Mtani. Eh.
Naipenda sana afu huwezi amini waga saa nyingine napendaga kweli matokeo yakija mabaya ili niseme. Kwamba Yanga timu yangu sasa hivi
Na ni unaipenda kweli kabisa ama ni maigizo tu? Ni shabiki yani.
not much ni shabiki. Ni shabiki. Alafu tumejikuta tu kwamba huyu tayari kaenda kwenye Simba, mimi nikaenda kwenye Yanga. Yeye ni Simba kweli. Ila kwa sasa hivi Simba ndo hamna cha kuzuia, ila napendaga kweli nifungwe sasa hivi. Yaani kifungwa nampigaga simu, wewe nimefungwa leo, kwa hiyo nimedraw, kwa hiyo kesho. Napenda anavyonioneaga yani.
Mnatamani iwe fursa watu wa michezo haswa wa hizo timu mbili waangalie namna fulani walete mtonyo.
Ndugu yangu, si ndio?
Ndio sasa.
Ananihitaji tu kwa maana hii endelee, mimi si yule mtu ambaye nachombeza chombeza. Bwana ndugu yangu, si ndio? Of course kama tuko tunaangalia mbele zaidi kufanya na watu wa michezo, sababu tunataka tufanye ligi kuu Tanzania bara na pia hata Premier. Yaani zile za najua watu wengi wanapenda mpira, hata ukienda ma YouTube wapi, kwenye zile trending huwezi kukosa football.
Okay, mwende nje sasa.
Hawezi kosa.
Hauwezi kuikosa. Kwa hiyo tukaona hii ni fursa nyingine ya kuifanya.
Okay.
Yeah.
Ikitokea mmefanya video ndani ya mwezi mzima jaingia trending, kuna namna mna
It's all about numbers, bro.
viewers tu.
Trending, yeah, trending mtu ana views 32,000 afu anaingia trending. In a one day, lakini mimi in one day napata views 42,000 lakini siingii trending. Maana yake it's all about number basi, kama ndio hivyo.
Safi.
Yeah, ila trending kwangu naonaga haimati sana. Yeah, ila kama watu wana view wanaangalia, inamata sana.
Kuna mnakumbuka kichekesho chenu kilichowapa hela nyingi YouTube? Au hata kawaida tu mtu akakipenda kaking'oa?
Usiniangalie mimi.
Wanyabi.
Wanyabi.
Sisi ndo Wanyabi. Ile balaa.
Hii dondosha kwa bei gani hivi?
Hii sasa kwenye hela tunajua tayari pale mwanzo ndugu yangu Vido.
Bwana, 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 acha maswali ya amani.
Achana masala yako ya hela, achana nayo kabisa. Tena usituzoee kwenye hela.
Ila.
Tuongee tu masala ya elimu. Wewe unaonaje watu wakifeli form 4 tufanyeje? Tuongelee huko.
Eh?
Though nilionaga moja walikuwa jamaa anasema waliopata viewers wengi Januari tulikuwa
Eh.
Januari.
namba 2.
Namba 2, yes, yeah.
Aise, ile ilikuwa nzuri.
Sijui ile ni hivi ni kweli ile?
Si kama ni kweli ile.
Kwenye mna uhakika na YouTube mnayo.
Hatuna uhakika na YouTube.
Au nani anasimamia YouTube yenu?
Wenyewe.
Wenyewe
Lakini hamna uhakika.
Sasa ile siku na watu ndo wametoa ile takwimu.
hatuna uhakika kama kweli. Sasa ile takwimu ile inatufanya sisi tuonekane tunapata hela sana ile takwimu. Alafu ile takwimu sio ile.
Bwana.
Kwamba hamna hela.
Ile takwimu ya mtu binafsi. Ni kama ule mwaka ule wa nani wa kura ule.
Yale ni mahaba, yale ni mahaba ya mtu. Kaamua kuweka vile.
Yaani kwa maana hali halisi nyinyi choka mbaya.
Choka mbaya ndo.
Tumebadilisha matatizo kuwa majukumu. Ndio hali halisi.
Lakini hamna hela kubwa, hamna hela nyingi kama vile ambavyo watu wanavyoweza kuzani.
Wewe wasema.
Ipo haipo?
Sisi hatujasikia kusema bwana Vido, ngoja tukifika miaka 50 ya kustaafu ndio tutaanza kuambia watu bwana ile sanaa ilitulipa hichi hichi, kwa be inspired, afu tunaondoka basi. Sasa hivi acha tufanye kazi. Kazi ziongee ndugu yangu.
Napenda confidence yenu fulani ya kijinga lakini ina maana.
Hizo naitaga kiki.
Mnajivunia kubadilisha ujinga kuwa content.
Na pia kwa hela. So tu content.
Kwa hela.
Kama nani anasemaga content. Nini na nini na nini Joh Makini.
Ya makini.
Yes, tunafurahi. Kiukweli tunafurahi ndugu yangu, si tusemaje?
Yaani kwa lugha nyepesi mnajivunia kutoa ujinga kufanya hela.
Kufanya biashara.
Yeah.
Safi sana. Kuna aliyeoa kati yenu?
Kuna?
Aliyeoa.
Hapana mtu, hamna mtu alioa.
Hapana.
Mna mwanamke, yani kuna mtu anaishi na mwanamke ile sasa ndio uchumba umenoga.
Hamna mtu anaishi na mwanamke.
Mbona unamsemea?
Sasa wewe unajua maisha yake?
Mnaishi pamoja.
No.
Hapana, tuko mbali mbali.
Sio mbali mbali.
Bwana Vido.
Tunapoishi sisi, ile studio iliyotukutanisha ndio iliyotutenganisha, yani yenyewe ipo katikati.
Ah, huyu hapa, huyu hapa.
Oka yuko hapa, mimi niko hapa.
Mnaishi na watoto?
Bado tunaishi na wazazi wetu yani.
Ah, mnaishi nyumbani?
Ni nyumbani lakini kiutu uzima. Kwamba una upande ambao unakaa.
Kama unaendelea kwenda deep, tumeambiana mwingine nini basi.
Ah, kwa maana hiyo kuna mtu anatamani, mimi
Sasa kwani hapo nimesema nini?
Hatuna watu.
nikiolewa na yule nitakuwa nacheka kila siku.
Tukaribie. Kama wanaweza kutuletea mahali sawa, tuletee tu mahali tunapokea.
Sasa hapo atakuwa kaolewa na CARPOZA. Huyu atakuwa kaolewa na CARPOZA. So Edward.
Ah, kwa maana hiyo yani wewe uko tayari kulipiwa mahali.
Si Wahindi?
Nani sasa? Mimi hapo sikai na wewe upande mmoja.
Mwanaume anaolewa. Mimi si kama Muhindi, churika hai. Pachipa raha.
Wewe kakukataa mwamba.
Wewe kama unataka kutolewa mahali baridi.
Basi.
Angekuwa ndo mwanao kama unavyoigiza alafu ikataka hivyo inakuwaje? Hebu fanya kama baba sasa unamuonya hiyo issue.
Tena.
Ndugu yangu hamna toilet.
Unataka uletewe mahali wewe pumbavu?
Nimeshikika.
Unashikika na kitu gani hapa?
Kweli kabisa nimeshikika. Chooni wapi hapa? Nisaidie chooni kweli, nimeshikika.
Wewe bwana wewe unataka kutolewa mahali.
Nimeshikika kweli. Nimeshikika. Chooni wapi?
Umeshikika na nini sasa?
Bana, ni mahojiano mafupi tumeyapiga na washikaji ambao wanatamba sasa hivi kutokana na aina ya uchekeshaji wao. This is AYO TV. Big up sana kwa wewe ambao unatazama. Kuna kitu itakuja kati yetu na wao.
Wewe nafanya haraka kusoma na kanja kama rapa na shughuli za kufanya hivyo. Hala.
Mnara, salamu alaikum.
Wa alaikum salam jirani.
Ama kelele nini kama nataka kutoa zana ambao muda bado wataka nini hapa?
Hili hapa.
Nina kazi gani mie?
Wewe sio nipigia simu mie? Nilikuwa nimelala ukaniambia nikuletee nini?
Jirani anza kudata. Nilikupigia simu sawa, ngakwambia Mnara, kwangu kuna matatizo ya draw, ila si hilo.
Jamani mimi nakosea wapi?
Jirani, ulipokosea wewe hapa, jirani wazungumzia mpira.
Dunia shuka mie nitembee. Nazungumza mpira muda gani? Nimetaja neno mpira hapa.
Jirani tutakorofishana.
Wajua nimelitoa wapi?
Sitakufahamu.
Nimelitoa kwa huyu bwana hapa Selemala aitwa prison huyu.
Namjua.
Nikasema nisikuchukulie kwa huyu wa polisi hapa makubwa makubwa, haya mmekosea wapi?
Ulipokosea wewe hapa, jirani wazungumzia mpira. Jirani waifahamu sheria ya shonde weye.
Usimpe mtu salamu.
Sawa, sintokusalimia usipokuwa makini. Sintosalimia familia yako, wale watoto zako wawili wale nikiwakamata nitakuwa nawapiga kila siku. Sababu hatakuwa na tabia kama yako, hizi nguo hizi wote wanavaa na waona, nitawabonda pia.
Ambiwa. Kwa hiyo atakaje niondoke nalo nikuachie.
Ulikuwa alipeleka wapi?
Kwako.
Basi niachie jirani.
Wajishaua utafikiri una hela. Ubaki salama, mimi naondoka. Tabia yako hiyo ujifunzie huko kwa kina na Mungu, sio kwangu.
Na niko nafasi ya 4.
Ala.
Hela nilikuwa nayo, kocha naye, lakini nashindwa kuelewa. Ngoja nile ubobo wangu mie. Wanazi. Hawaenda wapi? Waenda wapi? Pumbavu.
Jirani simtaja wali jirani? Jirani! Wali makande hayo.
Wewe upo kileleni, naelewa.
Ila mimi nala wali wa nazi.